Nipo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita ambako nimekuja kumtembelea mama ambaye amejifungua watoto mapacha. Watoto hawa ni watoto wanne, wawili wakiwa ni wa kiume na wawili pia wakiwa ni wa kike. Ayo TV na Millard Ayo imefunga safari na kufika katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Geita kwa ajili ya kuja kuzungumza na mama ili kujua jinsi ambavyo aliweza kulea ujauzito wake na hatimaye kuweza kuwapata hao watoto.
Mimi nilibeba tu mimba tu ikakua tu, then nilipofikisha tu miezi 3 mimba ikawa nzito, yani hata sieleweki, nikawaza ni nini sasa mimba yani ikawa kubwa, hata miezi bado midogo. Naona sasa miezi bado midogo, ila mimba yani inazidi tu kusonga mbele tu. Naona mimi nikawaza sasa tu mtoto tu mmoja ndio hivyo.
Unganishe tuanze sasa.
Uchungu nianzia nyumbani kwenye saa 1. Nikakaa wapangaji wenzangu sasa wakaniambia tukupeleke wapi hospitalini. Tukakaa tu kidogo, mume wangu akawa amefika, akafuata bajaji tukapanda tukaenda hospitalini pale sasa. Fika tu pale tu nikapimwa, sijakawia. Nikaanza na kusukuma. Kwa kweli namshukuru Mungu hapo sijasumbuka. Ndio kuta moto nikawaacha. Naona sijahangaika, namshukuru hapa Mungu.
Tulipokea mama ambaye alijifungua kutoka Katoro kituo cha afya, anaitwa Agnes Mbiko. Ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 12 majira ya saa 8 mchana. Alifika akiwa amepewa rufaa kwa maana ya kuja hospitali ya rufaa mkoa wa Geita kwa ajili ya uangalizi au huduma ya matibabu kwa watoto njiti. Huyo mama alijifungua watoto wanne na inaonekana alijifungua saa 4 kituoni Katoro, na baadaye saa 7 alipewa rufaa kuja hapa kwa ajili ya uangalizi wa watoto njiti, kwa sababu hospitali ya mkoa ndo tuna kitengo cha kuhudumia watoto njiti.
Alipofika hapa ilikuwaje dokta, labda pengine na changamoto gani ambayo mligundua kutoka kwa wale watoto au kwa huyo mama?
Watoto walikuwa wamejifungua vizuri, walikuwa wako salama. Kwa hiyo mama alikuja kwa ajili ya matibabu kwa maana ya kuangalia. Unajua watoto njiti wanahitaji uangalizi maalum na matibabu yao ni tofauti na watoto wengine ambao wamezaliwa wakiwa na kilo ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo mama alivyofika, watoto walikuwa hawana changamoto zaidi, isipokuwa walikuwa wanahitaji sehemu ya ambayo wanahitaji sehemu yenye joto na maelekezo mengine, kwa mfano jinsi ya kuweza kuwapa maziwa, kukaa sehemu ya joto na kuangalia vitu vingine kama hali yao ya upumuaji, lakini huwa kuna dawa nyingine wanapewa.